Nakuru. Harambee! Aya, Nakuru hamjambo? Please, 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 please. Nakuru hamjambo? Hamjambo tena? Hebu tusalimiane hivi salamu ya mapenzi. Asante, asante, asante. Basi ndugu zangu na dada wa Nakuru, kwamba wale wengine tafadhali mnyamaze. Tumefika hapa leo, tulikuwa hapa juzi kuzungumza na nyinyi na kuendelea na mpango wa safari ya kubadilisha nchi yetu. Na mimi nakubali na wale wenzangu ambao wameongea kwamba huu si wakati wa kawaida katika jamhuri yetu ya Kenya. Tuko na shida nyingi, tuko tayari sasa sisi kuanza kuendelea mbele kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Ni wangapi wanakubaliana na mimi tunahitaji kubadilisha uongozi wa nchi yetu? Asante sana. Na tunabadilisha kwa sababu kazi imekuwa ngumu kwao, wameshindwa. Nyinyi wenyewe mnaona shida tuko nayo katika idara ya elimu, mnaona shida tuko nayo kwa SHA, mnaona wafanyakazi wa serikali vile wanasumbuliwa na vile payslip yao imezidi kudidimia. Mumeona shida ya security katika taifa letu. Sasa sisi tunataka kushirikiana, tafadhali na waomba ili tupate mabadiliko katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru hii ndiyo picha kamili ya Kenya, kwa sababu kila Mkenya ako hapa Nakuru. Ninawaomba tafadhali wananchi, hata tukiwa katika safari hii ya siasa, tuishi kwa amani, tuzungumze kama ndugu, kwa sababu sisi sote tunajua tunahitaji nini. Tuwe na usalama wa kutosha ili tuendeshe nchi yetu vyema. Tumekubaliana? Ya mwisho, sisi wote hasa vijana, kwa sababu hii ndio namba kubwa naona ya wale wako hapa, tafadhali tuchukue kura, tujisajili, tuwe tayari kuhakikisha kwamba tumepiga kura kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Tumekubaliana? Na mimi nitashirikiana na hawa viongozi, huyu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yale ambayo alitendewa na vile ameweka nguvu zaidi ya kuendesha hii programu yetu ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha safari ya kubadilisha nchi yetu, tutafanya hivyo. Nimeandamana na viongozi wengi. Kwanza niko na viongozi ambao wamechaguliwa. Mheshimiwa Senator Richard Onyonka ndio yuru. Niko na kina Dr. Ondari, niko na Eric Changanya, niko na Mheshimiwa Obadia hapa kutoka kijana mjumbe kutoka Kisii, na pia niko na viongozi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na naibu wa kiongozi Bwana Kioni ambaye ako huko, kiongozi wa vijana, na pia huyu ndugu yetu executive director wa Jubilee ambaye pia ni mgombeaji Bwana Dan Mwangi. Sisi tuko tayari na huyu Bwana Kemori, viongozi wa Jubilee. Hawa wote, huyu ndugu yangu hapa ambaye anawania MCA hapa, na huyu mwingine rafiki yangu, na unajua, na kiongozi wa vijana Nakuru wa Jubilee, huyu rafiki yangu nampenda. Wote tuko hapa, nataka tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunashirikiana na vyama vingine kujenga umoja ambao utabadilisha nchi yetu. Ya mwisho, hata mheshimiwa yule Arama wa Nakuru West tulikuwa na yeye, lakini ameenda kwa kamati Mombasa, ameomba msamaha, lakini tuko pamoja. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukinipea ruhusa, ningependa kwa sababu tuko Rift Valley, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta aseme jambo alafu tuende.
Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Asanteni sana. Langu ni kusema asanteni sana Nakuru kwa kutualika na kuja hapa leo kutulaki. La pili, mimi ninajua jamii ya Maa wako wengi hapa. Muko?
Maa wako hapa, maa mjue hapa ndio tuko. Tuko kwa hii serikali ambayo itakuja kwa usukani 2027. Tumekubaliana. Tumechoka kunyanyaswa, kunyang'anywa mashamba, kuharibiwa mali, na tumesema sasa sisi tutakuwa hapa. Wakenya, hakuna mahali mtaambiwa hamtaishi. Wanasema Rift Valley sijui ni ya nani, ati wakubwa viongozi wasikuje Rift Valley. Rift Valley ni sisi na sisi ndio Rift Valley. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Tunataka watoto wapate kazi, tunataka huduma ya afya, tunataka watoto wetu waishi na wapate kazi, sio kuuawa. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, sasa kabla sijaenda, huyu ni Bwana Kirubi ambaye ni mgombea kiti ya MCA. Bwana Wainaina ndio huyu kiongozi wa vijana, na Bwana Kuria ndio huyu candidate wetu, na Dani Mwangi niliwaambia, na Bwana Kimori ambaye ni candidate wetu, na huyu ni ndugu yangu Sami Gito kutoka Menengai, na wengine wengi viongozi wa Jubilee. Salome kutoka Naivasha ndio huyu hapa candidate wetu kutoka Naivasha, na wale wengine wote tumeandamana. Mheshimiwa Omingo Magara ambaye ni mkubwa wa PDP ambaye tumeandamana na yeye, Bwana Magara ako pande ile ya chini. Asante Bwana Magara kwa kuja na viongozi wengine. Mheshimiwa Gachagua, asante sana na asante wananchi wa Nakuru. God bless you. Thank you so much.
Haya, Nakuru oye! Nakuru oye! Mnataka kusikiza sasa wajumbe? Haya, tengeneza nafasi hapo. Nataka nipee members of parliament. Tuko na Mheshimiwa Major Dong kutoka Embakasi Central.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Meja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi ya Kati. Embakasi Central ni kule Kayole, Nairobi. Na kule Kayole tunasema one term. Na hapa Nakuru mnasemaje? Hapa Nakuru mnasemaje? Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani alisema vijana wauawe? Na sisi kama vijana tukaamua na yeye atakuwa, ati atakuwa nini?
Haya, asante.
Asanteni.
Haya, next. Mjumbe wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. 1 minute.
Harambee! Vijana fire! Vijana fire! Tarehe 10 mwezi wa 8 next year tuko na date na Kasongo, sisi kama vijana, si ndio? Si ndio vijana wenzetu? Tarehe 10 mwezi wa 8 next year tunampiga top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter hadi Sugoi.
Asante, thank you. Thank you. Asante. Mheshimiwa wa Naivasha, the Honorable J.